Tukitoka kaunti ya Tharaka Nithi tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Kakamega ambapo biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Khayega, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanaume mmoja wa miaka 32 Morris Otieno kujiteketeza ndani ya nyumba kwa madai ya kushuku mkewe kuwa na uhusiano nje ya ndoa. Mkewe marehemu Josephine Nekesa amesema mumewe alifika nyumbani majira ya saa 3 usiku akiwa na karatasi ya SportPesa mkononi na kumtishia maisha akisema atamtoa uhai kwa kile alichodai ana uhusiano wa kimapenzi na majirani. Amesema aliripoti katika kituo cha polisi cha Khayega lakini hawakufaulu kumwokoa kwani walipata ashajitoa uhai kwa kujiteketeza. Wakazi wa sehemu hiyo wakiongozwa na kakake marehemu Peter Owino wamesema jamaa wao alirejea nyumbani na kushuku mkewe alikuwa na mahusiano ya nje.
Sasa hiyo usiku nilikuwa nimeenda kwa jirani kuomba simu nimuulize ako wapi. Vile nilifika kwa jirani akanipea simu, nilikuwa nafinya tu namba. Alikuwa amefika ananiita. Mimi nikakuja nikafungua nyumba. Nikaanza tu kunigombanisha kunigombanisha, hii usiku ulikuwa umeenda wapi? Mimi nikamwambia nilienda kuomba simu nikupigie nikuulize uko wapi. Akaanza tu kugombana, hatunajua hujai nijue mimi vizuri. Utashangaa leo, utashangaa. Mimi nikamuuliza nitashangaa nimekosea nini? Akasema tu utashangaa. Mimi nikanyamaza tu, nikamchemshia chakula nikampea akakula tu vizuri. Sasa vile alimaliza kukula nikalalisha tu mtoto. Mimi nikakaa kwa kitanda, yeye alikuwa kwa kiti. Sasa nilikaa tu ningoje nione ananifanyia nini, yenye alikuwa anasema tutashangaa leo. Alikuwa amevaa jacket, akatoa hiyo jacket akaenda nje kujisaidia. Sasa mimi nilikuwa nimesikia harufu ya mafuta hivi. Nikachukua hiyo jacket nikonfirm ni nini amebeba. Sasa vile nilikuwa naangalia, akarudi tu mbio akaninyang'anya hiyo jacket. Sasa mimi nikajua tu hapa sasa ni kubaya. Ikabidi tu taa yenye ilikuwa kwa meza nikazima, nikachukua tu mtoto nikaweka kwa mgongo na mimi nikatoka.
Ukiona kama mmeo ako na roho kama mbaya ama kama ana ukombi kwa nyumba, kimbilia jirani na ueleze jirani ile iko kwako, anaweza kusaidia. Ukikimbia tu unaenda polisi na umewacha jirani bure, hakuna neno umeambia, hawajui kile kinatendeka kwako. Hapo msichana labda aliteleza, hakufanya vizuri vile. Ilikuwa inatakikana amwambie jirani ama amwambie landlord, nimeona hivi huku mzee wangu amejimwagia mafuta na mimi nataka niende polisi na nyinyi niangalieni. Yeye hakusema.
Ilikuwa ugomvi ya ndani ya nyumba, kwa maana aliingia akapata bibi hayuko, sijui alikaa muda gani kungoja bibi, hatujui. Sasa hapo ndio ileta maneno. Sasa hata huyu bibi hajanipigia na anajua namba yangu.
Bila shaka ni taarifa ya kuhuzunisha hapo mtazamaji, hususan tukikumbuka kwamba mizozo ya kinyumbani imekuwa ikishuhudiwa kukithiri katika siku za hivi majuzi. Na sasa nakurejesha tena kwenye kitengo chako cha maoni yako usiku wa leo, ambapo mtazamaji tunakuuliza unaunga mkono harakati za NASA za kumwapisha Raila Odinga? Unaunga mkono harakati za NASA za kumwapisha Raila Odinga? Tuma maoni yako kwa nambari 0721 105 105, 0721 105 105. Naona maoni yameendelea kuingia hapa kwa fujo zaidi, na katika muda usio mrefu mtazamaji nitakuwa nikisoma baadhi ya maoni yako. Kwa sasa tunapunga unyunyu tena wakati ukipokea takwidi za sauti, na nitakaporejea ni njuga za uga.
Katika takwidi za sauti hii leo tuangazia neno jitupa bwata. Neno hili lamaanisha jitupa mahali kizembe, sawa na jipwetapweta. Mfano katika sentensi, alipofika mjini alikuwa amechoka tik, akajitupa kitandani bwata.